Unajua kune kujenga mustakabali wa pamoja lazima uweze kukubali kupoteza muda mwingine. Mimi sidhani kuna maridhiano kwamba tunaweza tukachukua hoja za kila makundi Yote yakatekelezeka.
Na yote yakatekelezwa.
Ni uongo, hamna maridhiano ya hivyo. Yaani kwa mfano labda hoja za Chama cha Mapinduzi eti zichukuliwe zote au hoja labda za Chadema zichukuliwe zote, hapana. Maridhiano maana yake ni give and take. Sawa, Yani ni give and take, yani ni kukubali kupokea na wakati mwingine kukubali kupoteza.
And lose.
Umeelewa? Kwa hiyo labda unaweza labda kuja na hoja zako labda 8. Sawa.
Mbili tu.
Lakini kwa sababu kuna ya maridhiano haupo peke yako Mchungu au Mtei au Rupokela. Tupo wengi. Alafu hichi kipindi tunafanya wengi, kipindi kina watu 6.
Kwa haya Tanzania.
Sasa haiwezekani hichi kipindi we Mchungu useme tu kwamba bwana hichi kipindi kinaanza saa 1. Wakati wenzako wanasema tuanze saa ngapi? Saa 12 mfano. Umeelewa? Kwa sasa maridhiano maana ni kwamba maridhiano maana ni give and take. Yaani ni kutoa na kupokea na kukubali kucompromise. Kucompromise maana ni kwamba unakubali kupotea, yani unakubali kulose mwenzako apate. Sawa, kwa sababu kumbuka kuna conflict resolution. Maana ni kwamba unaweza labda ukawa na hoja zako 10 lakini mtu ana zile core fundamental principles za interest, yani za zile maslahi ambayo anasema. Kwa mfano sasa hivi ukisikiliza hoja ya vyama vya upinzani wanadai katiba mpya. Katiba mpya. Katiba mpya sasa bahati nzuri kwamba nataka kusema kwamba katiba mpya imekuwa ni hoja ambayo inazungumzwa na wadau wote wa kisiasa. Hata Chama cha Mapinduzi kuna kampeni, kuna ahadi, wameahidi. Kwa swala katiba mpya sio hoja sasa hivi.
Kila mtu
anazungumza katika katiba mpya. Okay. Tukizungumza katiba mpya maana ni kwamba tunahitaji kuja kubadilisha mifumo yetu labda ya sheria labda kwa mfano. Kwa sababu kumbuka katiba mpya ni sheria, katiba ni sheria mama. Sawa eh? Kwa hiyo sheria labda kwa mfano sheria za uchaguzi labda. Katika mijadala ambayo kimsingi itakuja inafuata, okay, twende na mfumo gani wa uchaguzi kwa mfano ambao nimekuwa hoja msingi. Kwa hiyo nadhani sasa watu ambao wataingia kwenye maridhiano wajue kwamba hawatapata kila kitu ambacho wao wafanyaje wanakihitaji. Kwa hiyo lazima uingie kwenye maridhiano ukiwa unakubali kwamba kuna mwenzangu ana interest zake, kama vile ambavyo mimi, kwa sababu lengo la maridhiano bwana Mtei ni tunaita ni mutual agreement. Unajua maana mutual agreement? Yani ni kukubali
kutokukubaliana
na kufikia makubaliano ya pamoja.
Kuna level unafika sema hivi vitu hivi hatukubaliani kabisa, lakini mtu kubali kwamba hatukubaliani.